Vikosi vya Ukraine vimejaribu kushambulia kinu cha nyuklia cha Kursk nchini Urusi, Rais Vladimir Putin amesema wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri. Kiev ilituma maelfu ya wanajeshi katika mkoa wa Kursk nchini Urusi mapema mwezi huu, ikijaribu kufikia mji wa Kurchatov ambako kiwanda cha nyuklia kipo. Moscow imetangaza uvamizi huo kuwa ni kitendo cha kigaidi na imepeleka wanajeshi wa ziada kuwazuia uvamizi. Usiku wa jana adui alijaribu kushambulia kinu cha umeme cha atomic, Putin alisema katika mkutano wa baraza la mawaziri Alhamisi alasiri. Shirika la kimataifa la nishati atomic IAEA limearifiwa. Waliahidi kuja wenyewe na kutuma wataalamu ili kutathmini hali hiyo. Natumaini watafanya hivyo kweli, aliongeza Rais Putin. IAEA tayari ina waangalizi wanaofanya kazi katika kinu cha nyuklia cha Zaporizhia, kituo kikubwa zaidi barani Ulaya cha aina hiyo. Ujumbe huo ulitumwa katika msimu wa joto mwaka 2023 wakati wanajeshi wa Ukraine walipojaribu kuteka kiwanda hicho. Mapema mwezi huu, shambulio la drone la Ukraine lilisababisha moto kwenye moja ya minara ya kupozea katika kinu hicho. Wiki iliyopita, mwandishi wa kijeshi wa Urusi Marat Khairullin aliripoti kuwa Ukraine ilikuwa ikiandaa bomu chafu kwa ajili ya shambulio la bendera bandia kwenye kiwanda cha nyuklia cha Kursk au Zaporizhia. Moscow ilisema inachukulia ripoti hizo kwa uzito na ilionya kuwa shambulio lolote la aina hiyo litakabiliwa mara moja na hatua kali za kijeshi. Kwa upande wake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameweka video hii kwenye mtandao wa kijamii wa X na kuandika, nilitembelea eneo la mpakani la mkoa wa Sumi na kufanya mkutano na kamanda mkuu Syrskyi na mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa Sumi. Kamanda mkuu aliripoti kuhusu hali ya operesheni katika maeneo yote ya mapigano, akizingatia hasa maeneo magumu zaidi ya mstari wa mbele, hasa kuhusu hatua zilizochukuliwa ili kuimarisha ulinzi katika maeneo ya Torski na Pokrovski. Pia makazi mengine katika mkoa wa Kursk sasa yapo chini ya udhibiti wa Ukraine na tumepanua hazina ya kubadilishana wafungwa. Mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa aliripoti kuhusu hali ya mkoa wa Sumi baada ya kuanza operesheni ya Kursk. Kumekuwa na upungufu wa mashambulizi ya silaha ndogondogo na kupungua kwa vifo vya raia. Umakini maalum ulitolewa kwa uratibu kati ya wanajeshi, polisi na huduma ya dharura ya kitaifa katika eneo la mpakani, hasa katika kuandaa misafara ya misaada ya kibinadamu kwa maeneo maalumu ya mkoa wa Kursk.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.